Nyuma yangu ni dimba la Liti hapa Singida, ndipo ambapo mchezo unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili. Kumbuka Big Stars, Singida Big Stars ni mwenyeji dhidi ya Yanga Afrika, mchezo wa ligi kuu NBC Premier League. Hali ilivyo unavyoona hapo, kuko kimya sana, lakini mashabiki wadau wako hapa, moja moja hakikisha kwamba anapata tiketi yake ili baadaye aweze kuingia hapo uwanjani. Naye mdau wa soka mkubwa, kumbuka tunaye hapa. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Uko poa kabisa?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Nimefurahi sana kukuona huku.
Ya, nafurahi na mimi vile vile nimekuja huku, tumekuja kikazi, tumekuja kukamilisha jambo, kukamilisha kazi yetu. Najua kama vile Azam TV wanakuwa live kokote pale ambapo mechi za ligi kuu zinachezwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuonyesha hii mechi na hii mechi itaonekana live leo hii.
Unazungumziaje wadau wa soka wa mikoani na hapa Singida?
Singida nimeona wana mwamko mkubwa, wana mwamko mkubwa. Tumefika jana hapa, watu wametoka sehemu mbalimbali za nje ya mji wa Singida, wengine wamelala mjini hapa kwa ajili ya kujiandaa kuangalia hii mechi. Na nimeona mishemishe ni kubwa sana asubuhi hii, kwa maana kwamba watu wanajiandaa kwenda tukaangalia mchezo huu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ligi ina msisimko mkubwa na wadau ni wengi sana ambao wanaangalia kupitia Azam TV, lakini wengine kama hivi nafasi wanapata wanakuja moja kwa moja kuangalia uwanjani, lakini asubuhi hii kama ndio watu ndio hawa, ina maana jioni itakuwa ni hatari, hapatoshi.
Ndio. Hivi. Sawa. Sawa.
Yeah.
Umeitazama Singida, umeitazama Yanga Afrika. Utakuwa mchezo wa aina gani na hali kama unavyoiona jua linawaka. Leo mvua hakuna.
Mimi ni mdau wa soka, lakini mara nyingi nakuwa kwa sababu nimeshakuwa kiongozi, nasema mpira dakika 90.
Sawa.
Mpira dakika 90, dakika 90 ndio zitaamua kwamba nani ni nani. Shauri huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni challenge.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo tuseme kwamba dakika 90 tusipe nafasi yake.
Sawa.
Yeah.
Na kupoteza kutoa sare jana kwa Simba Sports dhidi ya Namungo FC, pengine ndio imerahisisha kwa Yanga Afrika ama bado Yanga wanatakiwa waendelee kuchukua tahadhari?
Of course kwenye mechi mpaka utangazwe bingwa ndio unakuwa sasa unasema mimi bingwa. Kwa hiyo bado Yanga wana kibarua cha kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi wanaocheza wapate point 3. Of course Simba kwenda sare jana ni sehemu ya mchezo, maana mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kwenda sare.
Nikushukuru na nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Asante na tunashukuru sana kuzungumza hapo, na unavyoona wadau bado wapo na wanaitamani maiki, lakini sisi tunasema tuko nao sana hapa na hii ni Manara TV.